Ndugu mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Popote hapo ulipo, wengine wako Marekani, Canada, South Africa, Congo, Tanzania, Kenya, mahali popote duniani hapo ulipo, mkono wa Mungu na jicho la Mungu linakuona hapo siku ya leo, na Mungu yuko tayari, ameliandaa neno lake ili liweze kufikia hapo ulipo. Nikushukuru sana na nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nikusihi tu na nikupongeze wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, endelea hivyo hivyo na usibaki peke yako. Share na wengine pia ili wote tuendelee kubarikiwa kwa pamoja. Na siku ya leo kuna ujumbe mzuri ambao Bwana amenipa tena kwa ajili yako wewe mtazamaji. Ninaamini ya kwamba itakutoa mahali na kukupeleka mahali pengine, itakutoa kwenye level moja ya chini na kukupeleka tena kwenye level ya juu. Kitu ambacho Bwana amenipa siku hii ni kwamba mahusiano yako na Mungu yasiwe ya kawaida. Kabla hatujaomba, ngoja tusome kwenye Biblia zetu katika kitabu cha Luka sura yake ya 10 mstari wa 38 hadi wa 42. Luka sura ya 10 mstari wa 38 hadi 42. Neno la Bwana linasema hivi: Ikawa katika kuenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Huyo ni Yesu anaingia katika kijiji. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu, Yesu akamjibu sasa Martha. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, sio vingi. Na Miriam amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Bwana sifiwe. Fungua tena katika kitabu cha Yohana sura yake ya 12, tasoma mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Bwana linasema hivi: basi siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania, alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, wakamwandalia Yesu, naye Martha akamtumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Yaani Lazaro siku hiyo alikaa kabisa kwenye kiti cha mbele, alikaa VIP. Basi Mariamu akatoa ratli ya maramu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marafu. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakuita tena mahali hapa wakati huu, ukaseme na mtazamaji wangu, ukaseme na msikilizaji wangu. Acha Bwana mahusiano yake na wewe Bwana isiwe ya kawaida, lakini Mungu, acha yule mtu ambaye unamtafuta, maana umesema unamtafuta mtu atakaye kuabudu katika roho na kweli. Acha Bwana kupitia ujumbe huu tutoke katika hali ya kawaida na tuwe wale waabudu ambao watakuabudu katika roho na kweli siku zote za maisha yetu. Ni katika jina la Yesu ninakushukuru, amen. Ujumbe ambao Bwana amenipa leo unasema kutoka katika hali ya utumishi na kuwa mpenzi wa Yesu. Hizi habari ambazo tumesoma hapa katika Biblia ni habari za wadada wawili ambaye ni Martha na Mariamu. Walikuwa rafiki wa Yesu, sababu mara nyingi Yesu alikuwa anafika pale kwao nyumbani kwao, anakula chakula hapo, wanapiga story. Ukikumbuka hata kwenye habari za Lazaro, wakati Lazaro alikuwa anaumwa, Yesu alikuwa kwenye misioni, alikuwa kwenye kazi zake za Injili, na wakatuma mjumbe kwamba ukamwambie Yesu yule rafiki yako anaumwa. Ina maana ilikuwa family friend wa Yesu, Lazaro, Mariam na Martha Walikuwa watu wa karibu sana na Yesu. Lakini katika ukaribu wao kuna aina mbili ya mahusiano ambayo nataka niongelee siku ya leo. Kuna aina mbili ya watu ya kazi ya kati ya urafiki wao. Kuna urafiki wa kwanza ambao ni ule wa kawaida, kwamba mnafika, mnapiga story, mnakula, mnacheka, basi na kila mtu anaendelea na mambo yake. Lakini ule urafiki wa karibu ambao nataka ongelea hapa wa Mariam. Mariam alikuwa mpenzi wa Yesu. Na nikiongelea mpenzi, najua Waswahili mnapenda kuchanganya vitu. Nyie mkisikia neno mapenzi mnafikiria ni yani inahusiana na tendo la ndoa. Sio hali hiyo. Na utaelewa sasa leo nini maana ya mpenzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao walikuwa watu wawili, lakini walikuwa na nafasi mbili tofauti, aina mbili tofauti ya urafiki. Walikuwa na nafasi mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mariam nafasi yake alikuwa anakaa na Yesu sebuleni. Yaani anakaa kwenye miguu ya Yesu. Wote wako kwenye nyumba moja, wako kwenye jengo moja, wako kwenye location moja, lakini ni watu wawili ambao wamekaa kwenye position tofauti. Biblia inasema Martha wakati zote alikuwa jikoni, anasumbuka na kazi nyingi, chakula anapika, kuchukua vitunguu, kuchukua nyanya, kuweka maji, yani mafuta, moshi, sababu hautaniambia kwamba kipindi kile kulikuwa gesi au kulikuwa umeme jiko. Walikuwa wanapiga kwa kuni. Kwa hiyo moshi ile ilikuwa inamuuzi sana. Ndio nafasi ya Martha, alikuwa jikoni anasumbuka na mambo mengi mengi. Lakini Mariam alikuwa kila siku miguuni pa Yesu. Na nikwambie ya kwamba miguuni pa Yesu ndipo pana majibu. Miguuni pa Yesu ndipo pana uponyaji. Miguuni pa Yesu ndipo pana kuinuliwa. Miguuni pa Yesu, kama wewe sio mpenzi wa mtu, huwezi kukaa kwenye miguu yake. Kama wewe sio mtu wa karibu kabisa ambao una mahusiano ya ndani sana, huwezi kaa kwenye miguu ya mtu. Angalia hata mme na mke wa mtu. Mke wako au mke wangu, na imagine siku fulani akikuta kwamba mtu au mwanamke fulani amekaa kwenye miguu yangu, sijui kama siku ile kutakuwa kitu gani, sijui kama yani kabisa atanipa hiyo nafasi ambayo ananipaga kila siku kama mme wake, sababu ni nafasi ambayo iko reserve kwa mtu maalum. Bwana anataka ukae kwenye miguu yake, sio kukaa jikoni, sio kukaa kule kwenye garden. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika kanisa, makanisani leo kuna aina nyingi ya watu. Kuna watu ambao wamekaa kanisani siku nyingi, wametumikia Mungu, wameimba makwaya, wamekuwa wahubiri, wamekuwa wazee wa kanisa, wamekuwa mashemasi, wamekuwa viongozi tofauti tofauti kwenye makanisa, lakini nafasi yao ni ya kupitapita tu, kutoka jikoni kwenda sebuleni, kutoka jikoni kwenda toilet, kuhangaika hangaika, lakini hawajatulia chini ya miguu ya Yesu. Kuwa sebuleni ni kuwa karibu, yani ni chumba cha ndani, chumba cha gorofani, yani ni mahali ambapo kuna utulivu. Na katika utulivu ndio unafungua moyo wako kuongea na Yesu. Unamfungulia moyo wako kwamba Yesu unamwabudu katika utulivu. Unafungua moyo wako kumwonyesha yeye ni nani katika utulivu. Na katika ule utulivu unapotulia miguuni pa Yesu, Yesu sasa naye anafungua moyo wake kwa ajili yako. Sikia nikwambie ndugu yangu, Yesu akikufungulia moyo wake atakuambia siri zake. Yesu akikufungulia moyo wake atakuambia mambo, anasema niite na nitaitika, nitakuonyesha mambo magumu ambayo yani yamefichama, ambayo sio kila mtu anaweza kayaona. Lakini ukitulia chini ya miguu ya Yesu kwenye sebule, mkiwa kwenye nafasi ya faraga wewe na Yesu, sikia nikwambie, Yesu atakufungulia moyo wake. Ndipo utaona mtu ambaye ametulia kwenye miguu ya Yesu sio mtu wa kawaida. Utakaa pale ukiwa na magonjwa, lakini ukiinuka utakuwa wewe mzima. Utakaa pale ukiwa maskini, ukiinuka pale utakuwa tajiri. Utakaa pale ukiwa tasa, ukitoka kwenye miguu ya Yesu hautatoka kama ulivyoingia pale. Nafasi ya Martha uko jikoni.
Ni mahali ambapo hapana utulivu. Anahangaika huku, anarudi huku, anahangaika, anachukua vitunguu, anachukua nyanya. Yaani jikoni, wewe ukikaa jikoni na wamama, sio kwamba ni mahali pa relaxing. Hawa relax, wanahangaika sana. Kakitu kidogo kako huku, kisu kiko huku, uma iko huku. Yaani ni mahali pa kuhangaika. Na kikubwa sana huko jikoni kuna moshi. Ile moshi ikiingia kwenye macho yako utalia, utalia, machozi itatoka kwenye macho. Ndipo utaona watu kanisani mnalia, utaona mtu anakuwa kama amejazwa. Worship ikipiga pale, unasikia uwepo fulani umeingia, mtu anaanza kulia, mtu anatoa machozi, lakini utafikiria kwamba ni machozi ya kumwabudu Mungu, utafikiria ni machozi ya shukurani mbele za Mungu, lakini ni machozi ya matatizo, ni machozi ya kilio. Badala ya kutoka, yani unaingia na machozi kanisani, unalia pale mbele za Yesu, alafu unarudi kwako na machozi yale yale, unaendelea kulia huko jikoni. Nikuambie, ukikaa karibu na Yesu, Biblia inasema Mariamu wakati alikuwa anakaa chini kwenye miguu ya Yesu, hapo wakati wamemwandalia Yesu karamu, Yesu amekaa pale kwenye meza kuu, Yesu amekaa pale sehemu ya heshima. Mariamu akaja na mafuta, akaja na maramu ya bei ghali. Biblia inaweka hapo mstari vizuri, maramu ya bei ghali, akampaka Yesu kwa nywele zake, akamfuta Yesu miguu yake kwa nywele zake. Sikia, hiyo ni machozi ambayo Mariamu alilia hapo, na machozi, harufu ya maramu ambayo Mariamu alimpaka Yesu ikajaa ukumbi mzima, ikajaa chumba kizima. Hiyo ni harufu ambayo inamaanisha Roho Mtakatifu mahali ambapo amekaa. Nikwambie, uwepo wa Bwana unajaa. Kila mtu anapokea kufuatana na hitaji lake, kila mtu anapokea kufuatana na haja ya moyo wake. Ulikuja mgonjwa, unarudi umepona, sababu ya ile maramu, ile harufu ya manukato ambayo inatoka kwenye sadaka ya Mariamu inamfikia Yesu. Sikia nikwambie, usikubali kuwa naingia kanisani ukarudi kama kawaida. Usikubali kwamba umeombewa, unawekewa mikono, unadondoka na dhambi zako, unadondoka na mapepo, unainuka mapepo yako pale pale. Oh my God. Siku ya leo nataka utoke kwenye hali ya kawaida. Juzi niliongea hapa kichwa kimoja kinasema kukutana na Yesu binafsi, na ni mwendelezo wa hilo somo. Lakini kitu ambacho nataka hapo uelewe ya kwamba unaweza ukawa kanisani unaimba kwenye kwaya, unaweza ukawa kanisani una cheo, wewe ni mzee wa kanisa, na nikuambie vurugu kanisani haziletwagi na wapagani, vurugu kanisani haziletwagi na watu ambao hawasali. Vurugu za kanisani zinaletwaga na wale watu wa mbele mbele kule kanisani. Wale waimbaji ndio wavurugaji wa kanisa, wale wazee wa kanisa ndio wanavurugaga kanisa, wale viongozi wa kupendapenda vyeo vya kanisani ndio wanaleta vurugu. Nani amewahi kutoka barabarani tu akaingia kanisani akaanza kuvuruga watu? Ni wale wale watu wa kanisani ambao wamekaa kanisani miaka miaka miaka, ndio wanajua kwamba yani wameona kama kanisani ni nyumba yao, wameona wamezoea Mungu, wamezoea madhabahu, kwa hiyo anaweza akafanya chochote, anafikiria kwamba ni halali. Sikia nikwambie, ukiingia nyumbani mwa Bwana elewa kwamba kuna possibility mbili tu. Usipotoka na baraka, unatoka na laana. Wewe unaingia kanisani unatoka na nini? Unaingia tu kwamba umelia machozi, umelia, lakini unatoka na baraka za Mungu. Nataka ujitafakari siku ya leo kwamba unapoingia kanisani, unapoingia uweponi mwa Bwana, unampa nini? Harufu ambayo inatoka kwenye sifa zako, kwenye midomo yako, harufu unayotoa mbele za Yesu ni ile ya machozi ya kutokana na moshi ya jikoni, au ni harufu ya ile manukato ya mafuta ya bei ghali kama Mariamu alivyompaka Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hahitaji waimbaji, sababu Mungu ana viumbe vyote viko hapo kwa ajili ya kumwimbia. Mungu angeweza kuinua mawe yangemwimbia, lakini mawe hayawezi kumwimbia Yesu Mungu na akarizika. Sababu gani? Mawe hayana roho, mawe haiwezi kuwa connected na moyo wa Yesu.
Ndege wana sauti nzuri kukuzidi hapo. Ukisikia ndege wanavyoimba alfajiri saa 9, saa 10 za alfajiri, ndege wanaimba vizuri sana. Lakini Mungu hahitaji sauti ya ndege. Mungu anahitaji waabudu halisi, sababu wewe mwanadamu amekuumba kwa mfano wake. Anataka roho yako inapomwabudu iungamane na roho yake. Na nikwambie, ndio wale waabudu ambao Mungu anawataka. Watu ambao wanaingia kanisani kumwabudu Mungu, ambao wanajiconnect na roho wa Mungu. Nikwambie, hautakaa mtu wa kawaida kama unamwabudu Mungu kwa hali ya kujiunganisha kiroho na Mungu huyo. Mungu anaposema atainua mawe ya mwabudu, atainua mawe ya mwabudu, sio kwamba yani ni mawe ile ambayo unaona physically. Ni kwamba wewe usipomwabudu, mtu mwingine atamwabudu. Wewe wa Kiswahili usipomwabudu, mtu mwingine atamwabudu kwa lugha yake. Wewe usipomwabudu kwa nafasi ambayo amekupa, mtu mwingine ambaye ana position ya juu zaidi yako atamwabudu huyo Mungu. Sikia nikwambie, Mungu ni ndo mbingu na nchi na vyote vijazavyo, na wewe na nani ni mali yake. Kwa hiyo Mungu ana vitu vingi vya kutumia. Mungu ana watu wengi. Akikupa hiyo nafasi, ndugu yangu, itumie vizuri, maana Mungu ana watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Miriam mama yake na Yesu na ndugu zake wakaja, Yesu alikuwa anafanya kazi ya baba yake. Wakasema, wakamtuma, wakaambia Yesu, mama yako anakutafuta huku na ndugu zako. Unasikia jibu la Yesu. Yesu akasema, mwambie kwamba mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaosikiliza neno langu. Wewe unaweza fikiria sababu wewe umezaliwa kwenye familia ya kichungaji, baba yako ni mzee wa kanisa, wewe ni mwimbaji, uko kanisani, umebatizwa, umepata kipaimara, yani wewe uko kanisani, unaendaga kanisani kila Jumapili, ndio unajulikana na Yesu. No, Yesu anataka watu ambao wametulia chini ya miguu yake wakisikiliza neno lake. Yesu anataka watu ambao wametulia kwenye miguu yake wakimtolea sadaka za mioyo yao, wakimuinulia manukato yenye harufu nzuri. Yesu anataka wale watu. Yesu hahitaji wazoefu. Yesu hahitaji wale, yani watu kama wewe unataka kujipa priority sababu umekaa kanisani siku nyingi, mmejuana naye, ulimzaa wewe sababu wewe unajifikiria. Yesu hahitaji watu wa aina hiyo. Yesu anataka watu ambao wametulia katika uwepo wake. Ndugu yangu, nataka utoke kwenye hali ya kawaida. Utoke kwenye kumzoea Yesu katika mazoea ya kuenda kanisani. Lakini unapoenda kanisani, uende kama mwanamke ambaye anaenda kumlaki mume wake. Yesu Kristo ni Bwana, na sisi kama kanisa ni bibi harusi. Na bibi harusi, wakati unajiandaa kufunga ndoa na bwana harusi, hilo ni siku ambayo sio ya kawaida. Utaenda kwenye saluni ambayo hujawahi kuenda, utalipa gharama yoyote ambayo hujawahi kulipa. Wakikwambia shilingi ngapi, wakikwambia dola ngapi, sababu unajua ni siku yako ya harusi. Wewe bibi harusi unaenda kabisa, sio na hali ya kawaida. Unalipa saluni ya bei ghali, unavaa gauni ya heshima, gauni nyeupe. Weupe ile ni utakaso, utakatifu. Huwezi kuenda mbele za Mungu ukiwa mchafu mchafu. Umeacha matatizo nyumbani kwako, unaenda kanisani unasema unaenda kumwabudu Mungu. Unaacha mashida kwako, uchafu unaacha kwako, unaenda kanisani umeshaji make up. Yesu hahitaji watu wa aina hiyo. Yesu anahitaji bibi harusi ambaye anajiandaa vizuri kuweza kukutana na bwana harusi. Imagine tu kwa tu hali ya kawaida yule bibi harusi anavyojiandaaga kuenda kufunga ndoa, siku ya kufunga ndoa. Yesu anataka uwe hivyo kila siku. Ndipo utaona mtu ambaye ni mpenzi wa Yesu, mtumishi wa Bwana ambaye amelewa mapenzi ya Yesu, yani ameshachanganyikiwa na Yesu, sababu hahitaji tena kitu, haone tena kitu cha thamani kuzidi huyo Yesu. Ni mtu ambaye hanaga hata mahesabu katika kumtolea Mungu. Martha alikuwa jikoni kule, anakuja kwa Yesu anamwambia Yesu, asiambie huyu dadangu huyu Miriamu, mbona amekaa pale tu, anaanza hawezi ona hata kama mimi nasumbuka huku waje anisaidie. Ni wale watu kanisani wako pale ili atoe sadaka, ananungunika, analialia, anapiga mahesabu. Yani ni mtu ambaye yani ni mtu wa kelele, kuongea ongea. Ukiona mwenzako yuko hivi, amekaa hivi, mbona amekaa vibaya, ameongea hivi, mbona ameongea vibaya. Unatafuta tu kasoro za watu kanisani, unatafuta tu mabaya ya watu. Mchungaji aliongea hivi pale, asingeongea hivyo. Wewe ndio ulimweka hapo ili aongee. Wewe ndio ulimpaka mafuta ya kuhubiri ya uchungaji, ni wewe. Wewe ndio ulimuita ili umpe maneno ya kuongea.
Ukome katika jina la Yesu Kristo. Nenda kanisani kama Mariam alivyoenda kanisani, akatulia kwenye miguu ya Yesu, akamsikiliza Yesu, akapata maelekezo ya Yesu. Nikwambie, acha kudanganyika. Nyinyi mnapendaga mahubiri, wewe unajichagulia mahubiri. Napendaga mahubiri ya upako, napendaga mahubiri, sipendage wachungaji wa kuongea ongea hivyo. Wewe ndio uliwaita. Wewe kutana na kile ambacho umesikia kanisani, kipokee hivyo, sababu Mungu, sikia neno la Mungu halijawahi kutoka bila sababu yoyote. Neno la Mungu likitoka, ukilipokea halitarudi bure, litafanya kitu katika maisha yako. Tunaingia kanisani, tunarudi kama tulivyoingia, sababu tuliingia na mtazamo wa kwetu. Unatarajia vitu vyako ambavyo sio vya Mungu. Hausemi kwamba Mungu ninajiachia kwako, fanya utakavyo, sema na roho, sema na moyo wangu, ongea na mimi, nitumie Bwana utakavyo. Wewe unataka ukienda kuimbia Mungu uimbe kama unavyotaka. Wewe utatoka na laana. Watu wengi wamepata ukoma sababu ya kufanya kazi ya Mungu kwa mazoea. Huwezi kumtumikia Mungu kwa mazoea. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Tamani kutoka katika hali ya kawaida uweponi mwa Bwana. Utoke kwenye utumishi wa kawaida. Toka kwenye ile uimbaji wa kawaida. Toka kwenye uzee wa kawaida. Toka kwenye unabii na uchungaji wa kawaida. Toka kwenye level ya kawaida ya kumtumikia Mungu, lakini uwe mpenzi wa Yesu. Sikia, ukiwa karibu na Yesu, kwa Kifaransa tunasema intimite, ni hali ni ile siri, una vitu unakaa, unaamua kabisa utoke kwenye jambo la kawaida, ukae kama vile chumba cha gorofani kule, uko pale, hauchoki kuongea na Yesu, hauchoki kuachia moyo wako kwamba Yesu, sema, nitumie kama utakavyo, fanya chochote utakacho kwa ajili yangu. Mungu anataka watu kama hawa ambao wanajiachia. Wewe mzima unatulia hapo kwenye miguu ya Yesu, na Yesu aseme, atimize sababu na kusudi yake katika maisha yako. Mungu akubariki unapotafakari hili neno, na Mungu akuwezeshe kutoka katika hali ya kawaida. Bwana anatafuta waabudu halisi ambao watamwabudu katika roho na kweli. Ni wale ndio Bwana anatafuta, na yule ni wewe, sababu roho yako Mungu anahitaji iungamanishwe na yeye mwenyewe. Mungu anakuhitaji. Mungu akubariki. Acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea msikilizaji huyu na mtazamaji huyu. Asante maana umesema waziwazi na maisha yake. Asante maana umemhudumia Bwana. Ninaamini ya kwamba kwa kupitia ujumbe huu Bwana atatoka katika hali ya kawaida na atakuwa mtu wako wa karibu. Atabadilisha hali yake ya kukutumikia, atakutumikia kwa viwango vingine. Atabadilisha hali yake ya kukutolea, atakutolea sadaka ya heshima, sio sadaka ya kawaida tena. Atakutolea sio kwa kuhamasishwa, lakini kutoka moyoni, sababu Bwana unayoyatenda katika maisha yake ni mengi kuzidi yale ambayo anaweza kukupa wewe. Heshima na utukufu vikurudilie. Ninaombea wagonjwa, kila mgonjwa Bwana ambaye amesikiliza neno hili, ukutane na maisha yake katika jina la Yesu, akapokea uponyaji. Wenye matatizo mbalimbali, wenye matatizo ya kiuchumi, wenye matatizo ya kibiashara, katika kila sekta ya maisha yake, kila tatizo Bwana ambalo liko katika maisha yake, kila kikwazo, ninaita damu yako sasa Bwana ikaingilie kati na kumtoa kwenye hilo tatizo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Heshima na shukrani ni vyako milele hata milele. Amen.